Wafanye kazi ambayo italeta matokeo chanya. Kwa mfano, mbele yao sasa hivi wako na kazi ya ujenzi wa kituo kule Dodoma, makao makuu ya nchi hii, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha bilioni 29.8 ambayo itaenda kutekeleza ujenzi wa ofisi hiyo kule Dodoma. Na kwa ujumla tuliomba, bodi iliomba bilioni 30, lakini Mheshimiwa Rais ameidhinisha bilioni 29.8, karibu 100%. Naamini kabisa katika hili wataenda kujenga ofisi ambayo ni nzuri na ni ya kisasa zaidi. Lakini pili, naomba niwaelekeze sana wajumbe wa bodi waende kufanya kazi kwa mashirikiano, waende kupitia mitaala ambayo ipo kwa ajili ya uboreshaji wa taaluma ambayo inatolewa katika bodi yetu hii ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu hapa nchini.
Kwanza tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizoiunda bodi hii. Kazi kubwa ya bodi hii ni kusimamia na kukuza tasnia ya uhasibu hapa nchini ili kuhakikisha kwamba inatoa mchango stahili katika kukuza uchumi kupitia huduma za kihasibu, huduma za ukaguzi wa fedha, ukaguzi wa mahesabu ya ndani na ukaguzi wa mahesabu wa mashirika, kampuni na taasisi mbalimbali za serikali. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha wanachama wetu wote wanaofanya kazi hizo wanazingatia vigezo, na vigezo vyetu ni vya kimataifa katika kuandaa mahesabu mbalimbali ambayo tunashirikiana yanatumiwa na wadau mbalimbali, hizo taarifa zinatumiwa na wadau mbalimbali. Pia katika masuala ya ukaguzi wa hesabu, wakaguzi wanazingatia vigezo vya kimataifa ili kutoa taarifa zinazoaminika na wawekezaji. Unaona, katika nchi yetu sasa hivi nchi inakuwa, nchi yetu imefikia uchumi wa kati, lakini ile ngazi ya chini. Sisi kama wahasibu tunaungana na serikali kwa kupitia utaalamu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wa taarifa za kihesabu ambazo zinaaminika, ambazo zitavutia wawekezaji na zitawaaminisha wawekezaji kwamba taasisi zetu, kampuni zetu zinafanya kazi zinazoaminika, na wasiwe na mashaka ya kuja kuwekeza kwenye nchi zetu, lakini pia wasiwe na mashaka ya kufanya kazi na taasisi za serikali kwa kuwa zinafanya kazi zinazokubalika, zinazoaminika, na sisi wahasibu na wakaguzi ndio tunawathibitishia hilo. Aidha, ametusisitiza sana tufanye kazi kwa kuzingatia uadilifu na uzalendo. Uadilifu ndio nguzo kuu ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu. Sisi hatufanyi kazi kwa kumpendelea mtu, tunazingatia uadilifu.